Hongera kwa matokeo. Waeleze wanahabari mchezo ulikuwaje?
Kwanza tuanze na kumshukuru Mungu kwa kuweza kupata alama tatu na magoli matatu. Naweza kusema kwamba haikuwa rahisi. Mchezo siku zote nasema Mbeya City waga ni timu ngumu hasa tunapokutana nao sisi, lakini kwamba na niwapongeze wachezaji wangu. Nafikiri game kwetu sisi ilikuwa nzuri hasa kipindi cha kwanza tuliweza kucheza vizuri sana, tumedominate mpira, tumetengeneza nafasi nyingi. Wachezaji wangu wangekuwa makini ningeweza kutoka hata tuna goli mbili au tatu, lakini tulipata goli moja kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili vile vile kwa sababu kipindi cha kwanza walirudi kwao. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna kazi sana kuweza kucheza na kuweza kuondoka katika eneo lao na kuweza kupata matokeo. Lakini kipindi cha pili walikuja kidogo na high press, walikuja kucheza kwetu juu sana zaidi, na ambayo waliweza kutupa nafasi ya kuweza kucheza counter attack, kwa sababu walikuja na wakaachia nafasi na sisi tukazitumia na hatimaye kupata goli mbili kipindi cha pili na kuwa goli tatu. Kwa maana hiyo niseme kwamba niwapongeze wachezaji wangu, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewatuma, kwa sababu ilikuwa ni lazima tupate matokeo haya katika game ya leo.
Maswali matatu kwa mwalimu. Swali la kwanza. Swali la kwanza, yes.
Kila ligi inakuwa ina changamoto zake. Nafikiri ligi ya msimu huu ilikuwa ina upinzani mkubwa sana, na ukiangalia sio kwenye ubingwa tu, hata ukiangalia huku chini kwenye kushuka daraja umekuwa ni upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri ligi imekuwa ni ngumu msimu huu kuliko msimu uliopita.
Tabe.
Kipindi cha kwanza ukiangalia Mbeya City walirudi nyuma, walicheza sana chini kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana unapocheza na timu ambayo imeziba gap zote, imerudi kwao na kuweza kutengeneza nafasi. Kwa hiyo sisi tulicheza taratibu katika goli letu ili kuweza kuwavuta waje tupate nafasi kuweza kukimbia. Ndio maana uliona kama tulicheza taratibu sana. Lakini kipindi cha pili walikuja sasa kucheza kwetu kutufuata juu. Kwa hiyo na sisi tuliweza kupata nafasi za kukimbia, na ndio maana uliona kipindi cha pili kibadilika, tuliweza kupata mianya, space za kukimbia na kuweza kupitisha mipira na kuweza kupata magoli mawili yale. Najua siku zote sisi walimu tunaumia kama hatutengenezi nafasi, kama timu haitengenezi nafasi. Lakini kama timu inatengeneza nafasi, mchezaji anakuwa anakosa, kwa kweli inakuwa ni tatizo lingine la kibinafsi. Kwa kweli Kibu ni mtu ambaye tunakaa tunaongea naye sana na kuweza kuwapa hata baadhi ya mazoezi ya kufunga, na ninafikiri taratibu taratibu atakuja atafunga.
Bonus question.
Muda bado, muda bado, muda ukifika tutapata timu hizi, kwa sababu kazi hizi za kwetu hazitaki haraka, muda bado.
Asante.
Ndo kama hivi na kaimu, lakini muda bado haujafika. Kuna vitu vingi bado havijakuwa sawa, vikikaa sawa nafikiri tutaaminiwa. Muda bado ukifika tutaaminiwa.
Asante mwalimu.
Asante sana.
It's not a game, it's a rage thing.